Yanga atabeba sana ubingwa mpaka 2030 kwa picha hii.
Ah, mchungaji.
Sasa kama anafunga goli hawataki. Penalty hawatoi. Sasa ubingwa utaubeba. Ubingwa utaubeba vipi? Kwa sababu ubingwa unakuja kwa kupata pointi 3. Sasa kama upate pointi 3 ubingwa utaubeba vipi?
Lakini mchungaji, mbona hamjaizungumzia hii ya Azam na Yanga waliponyimwa penalti?
Ngoja na mimi nazungumzia kwetu. Yanga ambayo ametusibu mpaka mida hii. Kwanza shughuli zote za mpira zingesimama za Simba mpaka tujue hatima yetu, kwa sababu ni mara ya pili. Bado hujanielewa, bado hujanielewi.
Pointi zenu.
Bado hujanielewa bwana, bado hujanielewa. Mechi ya Simba na Yanga tumezulumiwa si pointi 3 na yule refari kafungiwa. Ingekuwa mimi muongo, refari kwa nini afungiwa? Kafungiwa kwa sababu kashindwa ile goli la Simba, kwa nini ulikatai? Ndio maana kumemfungia. Sio, unaelewa mpaka hapo? Huyu wa jana akakata point penalty mbili za wazi. Sasa Simba bingwa ataubebeje? Hawezi kubeba ubingwa kwa design hiyo. Sasa nyie bado mna harakati eti mnaenda kwenye mechi nyingine. Ya nini sasa? Wakati ile mjalimaliza. Hapa ingebidi iwe hivi, mechi inayofuata tucheze mpaka tujue hatima hili. Sasa ndo kwanza watu wanapanda mabasi wanaenda Arusha. Umenielewa mimi picha nayokuambia mimi hiyo? Sasa ubingwa utaubeba vipi hapo? Na Simba miaka minne mitano kwa mambo kama haya. Na kwa design hii ubingwa utabebeje? Hubebi.
Kwamba kikosi kilikuwa kibovu sasa hivi.
Nakwambia hivi, hata kiwe miaka minne yote kikosi kibovu tu. Na mwaka huu ni kibovu. Yanga mimi nachokataa, wewe hujanielewa. Ubingwa Yanga alichukua kwa pointi ngapi? Kwa pointi 1. Umeelewa? Na Yanga angalia hesabu zake mpaka sasa hivi ana 3. Sikiza hesabu hizo. Yanga ana 3 ziko juu. Yaani mkiwa sawa pale ana 3 ziko juu.
Kishinda kesho.
Ziko 3. Mechi inayofuata Simba na Yanga anafanya juu chini inakuwa sare. Zingine zote shinda Simba. Yanga si bingwa. Bado uko hujanielewa.
Hiyo unaliona hilo kwani?
Mimi nishaliona kabla. Na ndio maana nakwambia hivi Simba ubingwa bebi.
Ah, mchungaji bwana hapa.
Hata beba kwa design gani? Si hesabu tu, hesabu ndogo. Yanga ilichofanya yeye kacheza na mechi hizi mbili. Mechi ile ya kwake goli limekataliwa, sare, kafanikiwa. Mechi ya jana Azam penalty mbili zimekataliwa, sare. Kwa hiyo zimeshuka zile 3. Sasa zile tatu naweza kuambia mimi zile ambazo watu wengi sana hawajui sasa hiyo kitu. Ndio zinaenda kumpa Yanga ubingwa. Wewe utakuja kuniambia, utasema mchungaji ulisema, hata mwaka jana silikueleza. Ina maana zile za Yanga zile ndio ubingwa wa Simba ule, zile point 3 zile zinakuwa. Na Azam ndio ubingwa wa Simba. Bas, baada hapo hamna kitu kingine tena. Kwa sababu Azam kishamalizana naye, Simba mwacha ashinde zote, hamna kitu. Ataenda, ameshinda, ameenda, ameshinda, anakutana na Yanga sare. Anakuja kuchukua ubingwa safari kwa pointi hizi 2. Bas. Ni hesabu ndogo tu. Hesabu ndogo kaka, hesabu ndogo. Ndio mimi nakwambia hivi. Simba isingebidi waende kucheza mechi yoyote mpaka hatima hizi pointi zetu za juzi refari alizokataa. Mambo ya kuambiana kanuni eti nasema eti yule atafungiwa. Sasa hivi hatukubali kwa sababu ni mara ya pili mfululizo.
Mchungaji, unaona kuna haja ya kufanya maboresho katika kanuni?
Ikiwezekana ikigundulika kwamba ni makosa yalifanyika, timu ipewe pointi. Hii ni mbaya, inaumiza. Sasa uniambie pointi 6 zimeshapotea. Sasa Simba bingwa atabeba vipi? Alafu kuna mtu kakaita anakuambia Simba atakuwa bingwa. Ngoa baby, abebi, abebi. Kwa njia hizi hawezi kubeba ubingwa Simba. Watu wanakuambia eti wewe mchungaji wa fariji, nitawafariji uongo. Yanga wanacheza na akili, wana mahesabu makali. Timu iwe nzuri iwe mbovu, ni hesabu tu. Na hesabu hizi zinawafanikisha. Hata mwaka jana si hesabu tu. Mwaka jana wamecheza na hesabu na wamefanikiwa kubeba ubingwa. Mwaka juzi je, si hesabu? Kwa sababu kumbuka Yanga mwaka jana kikosi chao cha kawaida. Yanga mwaka juzi kikosi kikali, Yanga mwaka juzi ile na ile Yanga ilikuwa kikosi kikali. Hii miaka miwili Yanga ni ya kawaida kuliko Simba ina afadhali. Kama mwaka huu Simba ndio iko vizuri kwa Yanga. Lakini hesabu unachezeje?
Tumeona wazee wameweka kikao.
Anakija hapo anacheka, anakuambia sio point, anacheka. Anacheka. Haya, ile mechi na eti washabiki wa Simba eti wanasema tunaonewa. Sasa ukionewa, sasa duniani haki iko mbinguni. Duniani hakuna nini? Hakuna. Eti anasema tunaonewa. Sasa tufanyeje sisi? Unalalamika unaonewa na nani? Chukua action kwamba mechi hii hatuchezi, ligi hatuchezi tena mpaka ili ishe. Kwa sababu hata ukicheza siwezi kuchukua ubingwa.
Kwa dawa hiyo?
Hata live referee anakuja kuchezesha mechi yote. Kwanza angalia. Kwanza mechi zote sasa hivi atacheza fair kwa sababu hesabu zishakamilika. Ah, hujanielewa. Hesabu ishakamilika.
Marefari watakaa sawa?
Fair, atacheza fair, sasa hesabu ishakamilika.
Sisi bado hamjakutana Yanga, na bado hamjakutana Yanga.
Kutana hiyo mechi mnaenda sare.
Azam bado hajakutana Yanga.
Nakwambia hivi, yeye Azam anakufa. Umeona bwana, kwa hesabu za Yanga, Azam anakufa na mechi inayofuata ya Simba na Yanga inaenda sare na Yanga bingwa.
Hiyo ndio Yanga da Afrika.
Ushauri wako ulitaka
Unajua mimi nimefanya tathmini. Tathmini yangu ilikuwa vipi? Nikasema hiyo mechi inayofuata ya Yanga hii iliyopita hii. Ndio maana watu nikamwambia Simba tukishinda ile mechi na Yanga, Simba bingwa.
Kama mkishinda
Ile mechi na Yanga tutanyang'anywa pointi 2 tukapata moja.
Mechi ile
Ile ndio tunyang'anywa. Nikamwambia hii ya juzi, hii mechi tusiposhinda tukitoa sare Yanga bingwa Na Azam.
na Azam.
Na kweli tumenyimwa ushindi ya sasa ubingwa unabebeje? Anakuambia ubingwa unabebeje? Simba ashinde zote ngenge, mechi Yanga iwe sare. Yanga si bingwa tena. Sasa hizi hesabu ndio ambazo tunazikosea miaka yote, Yanga anabeba ubingwa mfululizo. La muhimu na la maana. Mimi nilikuwa nafikiri hamna haja kucheza ligi.
Simba au wote.
Simba hamna kucheza ligi. Ni sisi tukutoke tu kwa sababu Yanga si bingwa.
Basi mtawapa watu pointi bure.
Wachukue sasa, hata kama ukicheza Yanga si bingwa. Bado hujanielewa ndugu yangu. Hata ucheze Yanga bado bingwa.
Mbona mapema hivi?
Hujanielewa, mimi naonaga mapema, wewe usifikirie mpaka dakika ya mwisho. Dakika za mwisho ni mahesabu, unapiga mahesabu. Biashara ni asubuhi.
Watakuelewa wenzako.
Sasa basi tuseme hivi, Simba bingwa.
Simba bingwa.
Ndio maana unajidanganya wewe mwenyewe. Ujue nikizungumza hivi mtu anaona kama mimi mwehu. Mwaka jana nilikwambia mapema kwamba kwa dalili hizi hawa wanasema wanacheza hatuchezi. Yanga wakaonyesha msimamo wakasema hivi, ligi hatuchezi na mechi ya Simba na Yanga hatuchezi. Je, Yanga walicheza? Hawakucheza. Je, lini Simba wameamua kusema vile alafu wakafanya?
Walifanya siku ile.
Wapi wamefanya siku moja? Hakuna kitu. Yanga anamwatoa msimamo.
Mlisema mmezuiwa msingie kufanya mazoezi, kwa hiyo hamchezi.
Acha ile Yanga walitoa msimamo wakasema tucheze, na viongozi wote unaojua wewe wakasema wacheze. Hii ndio inaigharimu Simba, kutokuwa na misimamo.
Kwa hiyo mchungaji, kwa wewe unaona Simba nyinyi ndio mnajisababishia wenyewe msipate ubingwa au marefari ndio wanasababisha msipate?
Marefari kwa maelekezo, Simba tunaonewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hivi, Simba wangesitisha mambo ya kwenda kucheza mechi zilizofuata. Huu ni ushauri. Mpaka tujue hatima hii iliyopita. Ina maana ukienda na ukikubali, unaona unakubali yaliyotokea.
Mnashushwa daraja. Mnashushwa daraja sasa.
Sawa, tufanyaje? Tupande tena. Sasa kwa sababu kila unaposhiriki kila mwaka, huu mwaka unajua Yanga kichukua mara ngapi?
Mara tano.
Sasa wewe utachukua lini? Kwa hiyo walivyokuambia back to back miaka 10 wanaenda kubeba.
Kwa hiyo mpaka 2030.
Sasa hiyo mpate mwana Simba ambaye anajua kuona mbali, lakini kuchukua mwana Simba oya oya, yeye bado tu anakupa imani Simba bingwa. Wewe uone kinachoendelea, dalili unaziona kabisa hapa huyu anaonewa. Alafu unategemea ushindi, ushindi utaupataje?
Lakini Yanga alikuwa analalamika kwamba na wenyewe wanaonewa.
Bado hujanielewa. Mimi nazungumza upande wa Simba. Yanga anafanya geresha vile ili achukue ubingwa vizuri na anafanikiwa kwa plani ile. Mwaka jana ilikuwa Alisasi sio anaitwa Alisasi yule. Katunyima mechi karibu mbili. Akamfungia. Sasa huyu hapa hata ukimfungia inasaidia nini? Huyu hata kumfungia inasaidia kitu gani? Haisaidii chochote. Ni sana ile Yanga na Mamelodi. Yanga kosa kwenda robo finali, ile goli lilikuwa zuri, ambaye sio goli, alafu refa atakufungiwa vile vile na maisha yameendelea. Na dunia hii ilivyo. Kwa Simba tungeonyesha msimamo kwamba sisi hapa ligi ilipofikia hapa, sisi tupumzike tu. Waendelee wenye ligi yao.
Lakini tumeona wazee wa Simba wameweka msimamo wao kwamba wanataka wamfanyie kitu Arajiga.
Ile sio solution. Unamfanyia mtu watu kivipi yule? Yule Arajiga yule sana mambo yake anayojua yeye. Kama na mambo yake anayojua na yeye mchezi ligi kwa sababu kwenye ligi yao wapo. Sasa Arajiga wa nini? Wala wazee waende kwenye solution, wasiende kwenye kulalamika. Mimi hapa ninacholalamika nasemea solution. Ili mambo asiendelee, wao wanalalamika. Kulalamika si kawaida tu. Kwanza jana wameona watu wameona tu kawaida tu. Tutafute solution. Kwa nini Simba tunaonewa? Na kwa nini Simba tunanyang'anywa magoli yetu? Ndio solution ambayo tunabidi tuipate.
Kwa nini viongozi wa Simba hawasimami na kuongea mambo kama hayo?
Viongozi wa Simba ni mmoja wapo, mimi naamini kiongozi. Yaani nyinyi mtajulia Jaluo. Ukishakuwa mwanachama wa Simba nao ni kiongozi. Ni tofauti unasema tu bwana wewe katuongoze. Mimi naizungumza hapa nazungumza kama kiongozi. Sasa watu wanajua kiongozi mpaka azungumze mwenyekiti, azungumze mtena. Wewe ni mwanachama. Tunateua mwanachama mmoja bwana wewe tuongoze.
Sasa hapo Simba ndo watu wanashindwa kuwaelewa kwamba nyinyi msemaji ni nani, mbona mnakuwa wengi wasemaji?
Na usemaji huu unakuja baada ya kuona mapungufu. Ndio maana tunalalamika, sisi tuna uchungu na timu yetu, ndio maana tunalalamika.
Sio kwamba itasababisha mkae muda mrefu bila kusikilizwa kwa sababu mko wengi mnaongea.
Sasa kama wanazungumza jambo moja, kwa nini wasisikilizwe? Kama watu wanazungumzia swala la referee, kwa nini wasisikilizwe? Kwa hiyo inabidi tupige kelele na ligi tustopishe. Hamna kucheza ligi mpaka swala hili likae sawa.
Okay, mechi ya Pamba Jiji ya TRA mnaenda kukutana katika kipao chenu. Unaionaje sasa?
Hao watafungwa sababu hesabu ishakamilika, bado hujanielewa kaka. Hao wote waliobaki hao watafungwa tu.
Hesabu ilikuwa hii ya Azam ndio ilikuwa ngumu. Wao hesabu zao ilikuwa hizi mbili. Simba ikutana na Yanga asibebe pointi 3. Simba ikutana na Azam asibebe pointi 3. Libasse kaingia nayo, mtu kamkwatua. Yuko anacheka. Mpaka yeye mwenyewe anakuambia, mpaka jamaa wa Azam alikuwa anajua ni penalty ujue. Jamaa anakuambia hakuna penalty hapo. Hakuna penalty. Haya basi bahati mbaya hiyo. Na alisema pale pale. Ya pili mtu kaunawa. Mechi moja hiyo hiyo. Kasema pale pale. Hata hivyo ana moyo. Mimi ningekuwa mchezaji hata ile mechi tusingecheza. Au ningekuwa ndo captain wa timu, natoa timu.
Bwana.
Sema sheria za sasa hivi tunasema nafungiwa, ningefungiwa.
Yaani sasa hivi ni mwendo kukamilisha ratiba tu.
Sasa mimi kama nikasema wanachama labda wa Simba watabadilika. Sasa nawakuta wengine wako Arusha.
Wanafuata burudani.
Kwa hiyo wanafuata burudani. Kama ndio hivyo, burudani wanaifuata. Mimi nitegemea watu wanasema sasa tuondoke tuende Arusha na basi ile tunaizuia Simba. Hakuna kwenda Arusha mpaka wenye ligi watueleze kwa nini wametunyang'anya pointi zetu. Nakwambia kuanzia hapo ungeona mambo yangebadilika. Sasa watu wanaona mnaenda mnalalamika, tunaambia achana nao. Unajua wanasemeje? Wakisikia kwamba achana nao hao. Wana lolote, walalamishi tu hao. Wanatudharau, wanatudharau, wanatudharau. Inafikia hatua sisi tuhamashana namna hata kwenda hata uwanjani.
Sasa mchungaji.